Hizi ni alama za mtu ambaye amefanyiwa ushirikina, uchawi. Aliyerogwa anakuwa na alama hizi. Ukiona una moja katika hizi, basi ujue una tatizo la uchawi, umefanyiwa uchawi na umerogwa. Jambo la kwanza, ukiona umebadilika ghafla kitabia, umebadilika ghafla kitabia, ulikuwa na tabia fulani lakini zimebadilika ghafla, umekuwa hupendi mambo uliokuwa unayapenda zamani, basi umefanyiwa ushirikina, umerogwa, umebadilika kitabia. Lakini jambo la pili ni kuota ndoto za ajabu na za kutisha, ukawa unaota wanyama wakali wanakukimbiza, au unaota makaburini, au unawaota watu ambao ni waliofariki marehemu, unaota uko nao mnazungumza, watu waliokufa. Hii ni alama kubwa sana ya kuonyesha kwamba umefanyiwa ushirikina, una uchawi ndani ya mwili wako. Kadhalika pia ukiwa unaota unadondoka katika bonde kubwa, unateremka, mtu anaota hiyo ndio ndoto yake, na afu zikawa zinajirudia rudia, wewe una uchawi, umefanyiwa ushirikina. Katika alama pia ni ndoto za kukimbizwa na wachawi, ujue umefanyiwa uchawi. Lakini pia ukiota ndoto ambayo inaonyesha unakula chakula fulani, ima unakula nyama au unakula kitu chochote, lakini kwenye ndoto unaota unakula. Ukiota unakula, hiyo ni tatizo. Hiyo ndoto itakugharimu, kama sio leo basi itakugharimu baadaye, kwa sababu maana yake hapo unaingiza ndani ya mwili, unaingiza uchawi. Kuna kitu unakiingiza kwenye mwili wako ukiota unakula. Lakini pia miongoni mwa alama za mtu aliyefanyiwa ushirikina ni kushindwa kuwa fanisi katika mambo yake, yaani anashindwa kufanikisha mambo yake. Kazi zake zilikuwa zinakwenda vizuri, lakini ghafla kila anachoshika hakiendi, kinaharibika, kinavurugika, mambo yanamwendea mrama, hayanyooki, kila kitu kinaharibika. Mara yani vitu kuharibika kwa mpangilio, kikawa kila kitu hakisongi mbele, we mambo yako hayaendi tu, ukishika hili linaharibika, ukishika lile linaharibika, na linakaribia kufika kwenye pointi nzuri, alafu linakufa moja kwa moja. Ukiona mambo yako yote yanakuwa katika hali hii, basi wewe umepatwa na sihri, ushirikina, umerogwa, unahitajika kufanya baadhi ya mambo ya muhimu sana ambayo tutayaelekeza inshallah katika video nyingine. Na mimi ni Dr. Sangwa. Usipo ni follow hapo na ukawa pamoja ukajiunga katika channel yangu, basi hautaniona tena. Kwa hiyo inshallah utapata video inayokuja. Hizi ni alama za mtu ambaye amefanyiwa ushirikina, uchawi, aliyerogwa.